Nina wasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Karibu ili niwapashe yale ambayo yameweza ama yanazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Kwa kawaida mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Bila kupoteza wakati, tusonge mbele. Mnamo siku ya Jumanne tarehe 14 Januari mwaka 2025, baada ya Rais Ruto kuondoka nchini Kenya mnamo siku ya Jumatatu tarehe 13 Januari, Kithure Kindiki aliweza kufanya kikao na wabunge wa Mt Kenya East, mahala ambapo anatoka, kujaribu kuzungumza mawili matatu, kwa sababu sasa hivi unaelewa ground ya Mount Kenya imeweza kuteleza mpaka imeweza kufika kiwango ambapo Rais amepiga hesabu tu apate kura milioni 1 kutoka upande wa Mt Kenya East, kwa sababu Mount Kenya West now as we speak it is gone. Sote tunaelewa kwamba William Ruto alikuwa ameanza kudivide mlima, si ndio? Mlima West na Mlima East. Mlima West ni mahala ambapo Gachagua anatoka, hiyo imeteleza kabisa na William Ruto asahau hata kupata hata kura moja kutoka pale. Maybe ya wabunge wale ambao ni akina Kimani Ichung'wah na akina Eric Wamumbi. Lakini Mount Kenya East now ndio inaonekana kwamba William Ruto alikuwa ameweka matumaini yake. Lakini ukiangalia Mount Kenya East mnamo mwaka uliopita, kipindi ambapo William Ruto aliweza kupatana na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kwa mara ya kwanza wakaweza kupatana na Rigathi Gachagua kwenye hafla ya kikanisa, Ruto alipigiwa kelele. So Kindiki inaonekana kwamba ameweza kuketi chini akafikiria ni jinsi gani ambaye ataweza kutongoza nyoyo za wanamlima Kenya kurudi ndani ya serikali. Na mkutano huu wa Kithure Kindiki na wabunge wa Mount Kenya East unakuja siku karibu mbili peke yake baada ya waziri wa utumishi wa umma Mr. Justin Bedan Muturi kuweza kumsomea vikali Rais Ruto kuhusiana na hii issue ya abduction ambayo inaendelea katika taifa letu la Kenya. Inaonekana kwamba Muturi aliweza kuvuruga hisabati ya William Ruto kupata kura kutoka Mount Kenya East, because as we speak mtu ambaye anaitwa Justin Bedan Muturi anatoka Mount Kenya East. So baada ya Muturi kuweza kuvuruga hili, nimeona Kindiki amekimbia teketeke akawaita wabunge kutoka Mount Kenya East katika makazi yake upande wa Karen, Deputy President residency, wakadiscuss. Na of course kulingana na mimi mchambuzi wa siasa, I can tell you what they were speaking about. Number one, it is about development. Number two, it is about the hostile ground. Lakini ukijaribu kuangalia posture, unajua kipindi ambapo tulikuwa pale shuleni kusomewa na habari, mambo ni mengi ambayo ulikuwa unafunzwa. Unaweza ukafunzwa kupiga picha, unaweza ukafunzwa kuweza kuzungumza kwa kamera, unaweza ukafunzwa kustudy picha, uweze kuangalia picha alafu useme kitu ambacho yule mtu anafanya. Maybe nikupe example. Wewe mtazamaji unaongelesha maybe mtoto wako, badala mtoto aweze kuweka makini yake pale akusikilize vizuri, nakuta mtoto anafinya kompyuta kwa ndugu kando. Unaongelesha mtoto seriously kitu cha maana, lakini ameangalia kule kando. Ni ishara kwamba hataki kukusikiliza. So na nataka tuweze kupitia hizi picha kutoka kwa mkutano wa Kithure Kindiki na wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya East. Then in conclusion tutaamua jibu moja. So bila kupoteza wakati, picha ya kwanza ndio hiyo hapo. Kithure Kindiki alikuwa anaongea, alafu yule mwenye alikuwa karibu na Kithure Kindiki anafinya simu, ishara kwamba hasikilizi, hatilii maanani kile ambacho Kindiki alikuwa anazungumza. Alafu picha ya pili ndio hii imeweza kuleta mkanganyiko sana kwenye mitandao ya kijamii. Kindiki anawaongelesha, lakini wabunge wako na stress. Unajua, umewahi kuwa kwenye mkutano the guest speaker is speaking, but your brains are not on that in that meeting. Unakuta kwamba unafikiria mbali. Unanielewa? Ukiangalia hao wabunge wawili wanaongeleshwa, lakini kila mtu ako zake tu, wanafikiria. Picha namba 3 ndio hiyo. Huyu naye facial expression, unajua kwa kizungu wanaita facial expression. Pale kwenye shule ya sekondari wanafunzi walikuwa wanafundishwa kuhusu mashairi, poem, mambo na facial expression. Yani unajua kuna ile mambo, yani sijui nitaweza kuweka hii point aje. Umewahi soma mtu uso wake peke yake ukagundua kwamba huyu mtu amenuna, huyu mtu amefurahi. Kipindi ambapo mtu ameweza kutabasamu unaweza ukaona uso. Kipindi ambapo unaongelesha mtu hajaweza kukubaliana na wewe, angalia uso, utakwambia. Yani facial expression, uso peke yake huwa inafanya nini? Uso peke yake huwa inachora, ama ule uso unachora taswira. Unadhani wananchi wanaanzaje kujua kwamba deputy president na president wameweza kukosana? The facial expression. Nikupee mfano mzuri. Nani anakumbuka kipindi cha BBI? 20, I think ilikuwa ni 2021, kipindi kile walikuwa na launch BBI. Uhuru Kenyatta yeye alikuwa anapiga makofi kutoka KICC, anaimba vizuri kwamba kwa sababu, yani anaimba vizuri kwa sababu they were launching, walikuwa wanazindua BBI. But Ruto ako hizi tu, anaangalia kando, ako hizi tu, ishara kwamba of course mwili wake ulikuwa KICC at the launch of BBI, but akili zake ziko mbali. Hawa watu watamaliza saa ngapi hizi takataka zao nitoka hapa? The same as ukiangalia huyu Kindiki anawaongelesha ameangalia kando. Mwingine ndio huyo. Ni kama alikuwa amelala ama vipi? Ha? Mwingine ndio huyo tena. Ha? Mwingine ndio huyo. Kindiki anawachorea taswira kwamba tuunganishe Mlima Kenya yote kuje pamoja. Tuwekee Ruto kura. Lakini watu wameangalia kando. Mwingine sijui amelala. Na nielewa wapenzi watazamaji. Angalia kama huyo. Angalia huyo sasa. Huyu sasa ndio watu wameweza kusema kwamba inaonekana kwamba mambo si mazuri upande wa Mlima Kenya. Hizo ndizo picha ambazo zimeweza kutoka kwenye mkutano ambapo Kindiki alikuwa anafanya. Ladies and gentlemen, before we proceed, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu uweze kupiga subscription, ulike video, bonyeze kengele, alafu tuweze kusonga mbele. Kwa njia moja ambayo utakuwa una support hichi kituo ni kupiga subscription, kubonyeza hicho kengele, alafu na share. What is my conclusion from these photos? Of course, waliweza kuitwa ndio. Wakaenda kwenye mkutano. Ndio wako kwenye mkutano, but akili zao ziko mbali. Na huo mkutano unakuja siku chache tu baada ya mbunge wa Gatanga kumsomea vikali Rais Ruto kuhusu mambo na shisha, sijui wameweza kuita shisha, Taifa Care. My conclusion is this. Number one, it's either hawa wabunge wameweza kuambiwa wavumishe William Ruto upande wa Mt Kenya East, wajaribu kutafuta mbinu ya kuteka nyoyo, yaani kueneza agenda za William Ruto upande wa Mlima Kenya East. Lakini sasa hawa wabunge wanajiuliza hivi, tutaendaje kuvumisha William Ruto upande wa Mt Kenya East kipindi ambapo ground imeteleza? Ukitaka kuamini kwamba ground imeteleza, kipindi cha mazishi ya mtoto wake Lenny Kivuti aliyekuwa mbunge, aliyekuwa seneta wa Embu, Justin Biden Muturi alitumwa aende kusoma hotuba ya rais pale. Alipoweza kusimama hivi na kusema kwamba ameweza kubeba ujumbe wa rais, Na hivyo basi wampe muda aweze kuusoma. Wananchi wamemwambia kwamba hatutaki. Wananchi walimwambia hatutaki, tafuta mahala ambapo utapeleka hizo hotuba zako. Vile vile Ruto alikimbizwa upande wa Embu. Vile vile tuliweza kuona Gitonga Mukunji akiongoza maandamano upande wa Embu. Meaning the ground imeteleza. Gachagua amekuwa akisema kwamba Mlima Kenya iko united. Sasa hao wabunge wanajiuliza hivi, tumeambiwa tuende kuvumisha William Ruto, tutaanzaje? Kwa sababu gani? Mbona wameweza kuingiwa na wasiwasi? Number one, maendeleo hakuna. Barabara ni nyingi ambazo Rais Ruto aliwapea ahadi kwamba atafanya kipindi cha kampeni, lakini William Ruto hajaweza kuzifanya. Kipindi cha kampeni, unajua wana Mlima Kenya walikuwa wanasema kwamba they don't want to eat, they don't eat barabaras. Lakini sasa hivi ndio wanataka zile barabara. Lakini hizo barabara vile vile William Ruto chini ya miaka 3 hakuna barabara. Ushuru ambao anakusanya hatuoni mahala ambapo naenda. Akaweza kuambia kina mama, mtakuwa mnafanya kazi, mtakuwa mnafanya kazi kwenye mazingira bora. Hatujaona. Kina vijana wa bodaboda wakaambiwa kwamba mtaingizwa kwenye chama 1 2 3 hivi, mkuwe supported na mtaji kidogo hivi, mwanzishe biashara. Huwa tunatangamana na vijana wa barabara, wananiambia bwana, tunangojea 2027 tutoe huyo mtu, ni mkora sana. So because hakuna maendeleo kwa ground, ndio imeweza kufanya facial expression ya hawa kusema kwamba tumetumwa ndio, lakini sasa tutaanzaje? You can't tell me that walikuwa wameitana kukunywa chai upande wa Karen. Walikuwa wameitana kuzungumzia jinsi ambavyo watamvumisha William Ruto upande wa Mount Kenya East. Unanielewa wapenzi watazamaji? I'm very sure hawa wabunge maybe walianza kuuliza Kindiki, bwana, barabara yangu ijaundwa, hatuna maendeleo upande wa Mlima Kenya. Na kwanza huu mkutano wa Kindiki upande wa eneo la Mlima Kenya, yaani mkutano wa Kindiki na wabunge wa Mlima Kenya East umeweza kukuja kipindi ambapo niliweza kuona gazeti la Taifa Leo siku ya Jumatatu tarehe 13 mwezi wa Januari mwaka 2024, yani 25 kuniradhi. Niliwaambia bado hatujazoea mwaka bwana. 25 mwaka 2025 waliweza kuripoti kwamba William Ruto anaendelea kukwepa Mlima Kenya. Kwa sababu gani? Anajua hajapeleka maendeleo pale. Hiyo Mount Kenya East sasa hivi ambao Kindiki anafanya kikao na wabunge wake, niliona Cate Waruguru, Catherine Waruguru kutoka Laikipia, aliyekuwa women rep wa Laikipia, akisema kwamba wana Mlima Kenya wao wanalipa ushuru, badala William Ruto awape maendeleo, anafufua Mungiki. Maendeleo anachukua Nyanza na Western. Lakini hatujaona maendeleo upande wa Kisii. Hatujaona maendeleo upande wa Western. Sitaki nizungumze mengi mniambie kwamba nazungumza kama kasuku. Ladies and gentlemen, kulingana na wewe, umesoma nini kutoka kwa hizo picha ambazo ziliweza kutolewa kutoka kwa mkutano ambao Kindiki aliweza kuandaa katika makazi yake upande wa Karen? Nimekuambia kwamba hapa waliweza kupewa mtihani wa mvumishe William Ruto, lakini wale wabunge inaonekana kwamba wameweza kushindwa jinsi ya kwanza. Number 2, I think huu mkutano uliweza kukuja ili watafute mbinu ya kuzima ushawishi wa Rigathi Gachagua eneo la Mlima Kenya. Kumbuka kwamba huu mwezi wa Januari towards the end of it, Gachagua atatangaza msimamo wa mustakabali wa Mlima Kenya. Atatangaza chama kipya. Maybe walikuwa wameitana kuzungumza, waambiane Waweze kupita eneo la Mlima Kenya, waambie kwamba wabaki ndani ya chama cha Yuda, wasiingie kwa Itungati side. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. God bless our channel Kenyan Media. My name is Mr. Eagle Ezra. Asanteni sana.